Akizungumza wakati upanzi wa miti katika milima ya Ngong hii leo, katibu wa huduma ya umma Joseph Kinyua amesema kuwa japokuwa Kenya kama mataifa mengine imeathirika na janga la corona, mpango wa kufikia asilimia 10 ya kiwango cha miti humu nchini unaendelea japo sio kama ilivyopangwa.
That the tree planting campaigns are also being implemented in all our 47 counties under the direction of respective county environment committees. Whereas opportunities arise, I want to encourage all citizens to participate in the campaign in line with the protocols developed by the Ministry of Environment and Forestry.
Ngong Hill Forest, which is about 3,000 hectares, and basically it's a water catchment area and also has a pristine area for ecotourism and recreational, and also it hosts quite a number of government investment, and as you can see around us, there are wind turbines. And also it has a very also special installations about communication, and therefore it's a special forest, which we need to restore and be able to secure.
Kinyua aliongeza kuwa serikali inajumuisha jamii zinazoishi kando kando mwa misitu katika juhudi za kuhifadhi miti, haswa vyanzo vya maji kote nchini.
Interfered with our water catchment area. We know there is that challenge, and our Minister of Environment is working with other government agencies, in particular the Interior, to ensure we are able to preserve. And what I have been made to appreciate, even in the context of the trees that we are planting, they are going to do fencing to ensure there is no interference with those trees so that they can mature.
Wakenya wameomba kuendelea kupanda miti kabla ya msimu huu wa mvua ya masika kufikia mwisho. Dan Kaburu, K24, saa 1.